Siku ya furaha na tunapoenda kufanikiwa tunapaswa kuwa wamoja zaidi. Yanga oye! Mheshimiwa mgeni rasmi,
Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye! Kwa heshima na taadhima, wanachama Yanga. Yanga oye! Yanga oye! Naomba tuwe watulivu, tumsikize katibu mkuu. Mkutano uendelee. Jamani, tunaomba utulivu kidogo samahani.
Yanga oye! Yanga oye! Ndugu zangu nisikilizeni basi, nisikilizeni. Naomba nisikilizeni mimi. Nisikilizeni basi. Nisikilizeni kitu kimoja. Nisikilizeni kitu kimoja. Wana Yanga, wana Yanga. Wananchi unajua ni wasikivu. Wananchi ni wasikivu. Wananchi ni wasikivu. Sasa nataka kusema kitu kimoja. Yanga na TFF wamemaliza tofauti zao. Hakuna tofauti ya Yanga na TFF. Yanga oye! Katibu mkuu wa TFF, tupe maneno sasa.
Yanga oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais mstaafu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mwenyekiti wa klabu ya Yanga, meza kuu, wajumbe wa mkutano mkuu wa Yanga, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye maisha yangu kama mchezaji wa mpira wa miguu, kocha, kiongozi na leo hii mtendaji mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, nimehudhuria vikao vingi vya taasisi mbalimbali za michezo ndani na nje ya nchi hii. Lakini kwenye maisha yangu sijawahi kuhudhuria kikao chochote cha mkutano mkuu wa klabu ya mpira wa miguu iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. Leo hii nimeweka historia kwenye maisha yangu ya kuhudhuria mkutano mkuu wa klabu. Narudia, leo hii kwa mara ya kwanza nimeweka historia yangu mwenyewe binafsi kwenye maisha yangu ya kuhudhuria kwa mara ya kwanza mkutano mkuu wa klabu nchini, na klabu hiyo ni klabu ya kihistoria Young Africans. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu nimeambiwa nitoe salamu hapa. Sisi shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ni waumini wakubwa wa mfumo wa mabadiliko ya mpira wa kisasa. Sisi tunaamini mfumo wa mabadiliko ya klabu zetu ikiwemo Yanga italeta chachu kubwa ya maendeleo ya mpira wa miguu. Na niwaambie wajumbe wa mkutano mkuu wa Yanga kwamba mpira investment yake ni kubwa. Tunatakiwa tutoke kule tulipokuwepo twende kwenye level nyingine. Naamini klabu hii iliyoanzishwa mwaka 1935 ina nafasi kubwa leo hii kuweza kwenda kwenye mabadiliko hayo. Baada ya kusema hayo machache, ninawahakikishia TFF itakuwa na nyinyi bega kwa bega kwenye mabadiliko. Asanteni sana.
Yanga oye! Yanga oye! Sasa baada Yanga oye! Jamani, tusikilizane sasa. Tusikilizane tumalize shughuli yetu mapema. Wananchi ni waungwana. Wananchi ni waungwana.
Aliyetoka kuzungumza ni katibu mkuu wa shirikisho la kandanda la Tanzania TFF.